Assalamu alaikum.
Shehe, nilikuwa naulizia kuhusu mama ambaye amejifungua tayari ana mtoto analea na kashatumikia ile ada yake, kashakuwa vizuri tu, lakini inafikia mtu unahitaji lile tendo
Unahitaji mma.
unahitaji mma kidogo. Basi muda wote anakwambia tu, wewe huoni sisi tunalea bana. Kwa hiyo inakuwa mtihani kidogo kupata lile jambo. Je, hukumu yake ni nini Sheikh, kwa mwanamke anayefanya hivi?
Asante. Kwa lugha ya Sheikh aliondoka mwanzo anataka mzigo. Karibu Sheikh kwa jawabu.
Maswali mazito. Hapa ni mtoto wa kike tu kutokujitambua, ni mtoto wa kike kule kutokujitambua, lakini ni shughuli ndogo angekufanyia wewe na ungetulia, hata kama asingekupa mma. Kuna mambo ya kuyafanya basi wewe utatulia, lakini sasa kuongea kama hapo wallahi nashindwa.
Siku ya pili mwanao,
Nashindwa. Kuna mwanangu hapa
siku ya pili usije naye.
sijui naye.
Na sisi tunataka hiyo elimu ya amma.
Unaona bwana, haya mambo ni mambo madogo. Kwa sababu gani? Si nisemeje, mwanamke anamuweza mwanamume kwa njia nyingi tu, na akasafiri mpaka akafika Baghdad na mambo yakamalizika.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hii ni kazi yao makungwi. Hawa makungwi, hii shughuli ni shughuli yao. Ukimwona mke anafanya hivyo kwamba elimu ya ndoa hana ya kutosha. Sasa na wewe pia uwe na busara. Kwa hiyo kama hana, hata wewe pia ukawa mwalimu wake, ukampiga mistari, ukamwelekeza mambo atakaa sawa. Lakini sasa wewe utashika hasira, kwa nini bwana? Hapana. Saa nyingine yule naye hajitambui. Wewe kama unajitambua, basi muelimishe, nenda naye taratibu. Mengi mazuri anayafanya. Sasa sio hili tu uchukue wewe ni sababu. Nenda naye vizuri, utafika pazuri tu. Unajua shekhe, ile elimu pia kutolewa kuna ule uslubu. Ndio tukasema tusome na nini. Kwa hiyo kuna ule ufikishaji pia. Anakuangalia vile unavyomfikishia pia. Mwanamke nimesema anaathirika na maneno mazuri. Mpaka akiwa ni mkaidi pia. Saa nyingine wewe mwanamume ndio unaisababisha mwanamke awe mkaidi. Mtu umeshamuoa, umempiga maneno mpaka ameingia ndani, mpaka umepata naye mtoto. Lipi ambalo linashindikana wewe kulifanya? Labda lile la haramu. Lakini la halali ni wewe mwenyewe tu, uslubu wako jinsi utakavyokwenda naye. Nadhani mwanamke anaweza kuwa wewe ukaona hayuko sahihi, lakini wewe ndio ambaye hauko sahihi jinsi unavyomfikishia lile jambo. Kwa nini anakuwa mkaidi? Mbona mwanzo kule kakubali kila kitu kaingia ndani. Sasa mpaka umeingia naye ndani, ana mtoto na nini, ni wewe jinsi ya kupiga ile mistari vizuri. Mwanamke bwana anakusikitia mume wake. Sheikh, tafuta kauli nzuri za kusema kwa mkeo kama ni yeye. Tafuta maneno mazuri. Kama itakuwa vipi, namba za simu nitatoa, utanipigia namba. Tutaelekezana. Mengine kusema hadhina Sharifu unakuwa na
Naam. Nafikiri Sheikh umetosheka.
si umenipata vizuri?
Swali jingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Shehe, swali langu liko moja kwenye mahari. Maanake baadhi ya sehemu sasa hivi mahari zimekuwa kubwa, labda unaweza ukampa mtu milioni 2, sasa wakalipa milioni 1, lakini sasa umeshaoa tayari, ukaona kumbe chance hii niko naye nimuombe katika kuongea naye, naomba unisamehe, akakusamehe vipi hapo?
Na mahari ni haki ya mke, si haki ya baba wala mama wala mjomba wala shangazi. Wale wanaokula mahari za wale watoto wa kike bila ridhaa zao, wale wanakula dhulma, ni dhulma wanaoifanya. Mahari ni ya mke. Kwa hiyo kama mmekubaliana labda ni milioni 2 mahari, ukaja ukatoa milioni 1, baadaye mwenyewe ukambembeleza mkeo akakwambia nimekusamehe, basi maana ni haki yake. Mtu akusamehe kwenye haki yake, basi mambo yamekwisha. Lakini na sisi tupenda mteremko mno sisi wanaume.
Mwenyewe kapiga mahesabu, mahari yangu haya nikipewa nitafanya hivi na hivi. Sasa kwa sababu kashaingia ndani, basi nayo ndio wapatie humo humo. Hapana. Ila tu akiamua yeye mwenyewe, kama utambembeleza bwana, mke wangu bwana hivi na hivi, sawa, akikubali basi nimekusamehe, haina neno. Naam.
Naam, swali jingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Sheikh, naulizia swala kuhusu imeambiwa kullu nafsi dha'iqatul maut, kila mtu atakufa. Kwa hiyo kuhusu sisi waume, manake asilimia kubwa wanawake nimebahatika kuwaona wanapofiwa na waume zao wanakuwa wanajistiri kwamba aidha mtu anajifungia chumbani, ni marufuku kuonekana na mwanamume yoyote, lakini pale mume wakati yuko mwenyewe alikuwa huru, uso uko wazi, nywele ziko wazi, au hivyo itakavyokuwa. Lakini atakapokufa mumewe anajifungia chumbani na mpaka amalize kizuka. Liko vipi hili?
Mimi hapa lazima labda ninachotaka kuongea lazima tuambiane ukweli. Tatizo hili linatoka kwetu sisi wanaume. Tatizo ni sisi wanaume. Watoto wetu hatukuwafundisha dini. Kwa hiyo hili tatizo hili mimi jawabu lake nasema kwamba tuwafundishe watoto wetu dini ili waelewe dini yao. Wanaume angekuwa wanaume kweli, wanawake nao angekuwa na kweli. Sisi ndio ambao tunafanya watoto wasisome. Watoto wataanza nursery school, cheti anacho. Primary school, cheti anacho. Secondary school, cheti mpaka chuo, lakini mtoto hata cheti cha ibtidaia hana cha dini. Si ndio haya sasa? Wewe mfundisha mwanao dini atafanya hivyo? Eh? Sasa mimi jawabu nasema tuwafundishe watoto dini. Sitaki kutoa ile jawabu kwamba hilo ni watu wasome dini. Tuwafundishe mabinti zetu dini na vijana wetu tuwafundishe dini. Ndio jawabu nalojibu mimi. Najua wewe hutopenda jawabu hili, lakini hili ndio jawabu. Hatutaki kuwafundisha, ndio maana yanatokea haya na atatokea na kutokea na kutokea, kwa sababu hatutaki kuwafundisha watoto dini.
Kwa hiyo
Maana mpaka juzi waziri yule wa ustawi wa jamii wa jinsia na nini, mpaka yeye mwenyewe watoto wafundishwe dini, masala ya ndoa, masala ya kidini, dini sio Muislamu. Sisi wenyewe hatutaki, tunataka watoto wawe mawaziri, watoto wawe ndio haya shekhe yanayotokea. Basi kwenye waziri hakuna neno, lakini na dini asome. Haya tunayataka sisi wanaume, kwa sababu ndio tunaosimamia nyumba zetu. Watoto wetu hatuwasomeshi dini. Alafu tunalaumu wanawake wako hivi na hivi na hivi. Ni sisi wenyewe tuwafundishe watoto dini. Swali jingine.
Swali jingine.
Usiombe, ukipewa wewe lakini usiombe. Hayo mambo ya kimtaani, yani kwamba mwanamke akikupa kinyume cha maumbile, yani wewe nenda, lakini usiombe. Lakini ukiomba dhambi. Kwa hiyo shekhe, tufahamishe katika vitu kama hivi hapa madhara yake na haki ya Allah mbele, kama hilo mtu akiingia mwanamke akaingia katika sita zake akaendelea kuomba au akaendelea kutaka mambo ya ndoa, kwa hivyo ina ukubwa gani au ina dhambi kubwa gani?
Ngoja ngoja.
Tufahamishe inshallah.
Hapo hapo baki na mic yako. Ndani kuulize wewe.
Naam,
Wewe hilo unalionaje? Ni haramu ni halali?
ni haramu.
Basi ni haramu. Jibu ushatoa wewe.
Sawa, lakini sasa kuna watu wengi ambao hawakusoma hawaelewi.
Sasa hawakusoma tunataka wasome sasa.
yale yale.
Tunataka wasome. Wewe piga debe wao vijana mnaoambia nendeni mkasome. Wasome, maana wasiposoma itakuwa ni yale yale.
Shekhe, hata ukisema hivyo watu wanakuambia usiombe, wewe unamfahamisha.
Hayo ni maneno ya mtaani, wewe si umesoma dini unaelewa? Hayo ni maneno ya mtaani, achana nayo. Hayo ni maneno ya mtaani. Na jamani, hivi sasa nilifanya muhadhara Chanika, nikaulizwa swali mimi. Nikaulizwa swali na dada mmoja, akaniuliza hivi, Baba Kiruwasha, mwanamke kumpa mumewe mzigo kinyume na maumbile inakuwaje? Mimi nilishindwa kwanza, nilinama chini, alisimama mama mmoja akasema, Baba Kiruwasha, usiangalie chini mwanangu, hii ndio fashion sasa hivi kwa watoto wetu. Haya mambo yanani, kuna watoto wengine hawajui, maana wanaume wanasema kwamba mimi ndio mume wako, kila kitu ambayo unipe. Kuna wengine kweli hawajui. Mimi wakati niko Radio Imani nafanya kipindi cha live, nikapata swali kwa mtoto mmoja wa kike, asema, shekhe, Mimi kuna mume wangu anataka kinyume na maumbile, na nikimwambia asema yani wewe ndio sheria kabisa unipe. Mimi kwa sababu sijui, basi mimi nilikuwa nampa. Hebu niambie Sheikh, kwani ni vipi? Naambia akija mumeo nipigie simu, weke loudspeaker. Sasa ananisikia sana, anakusikiliza sana. Mume wake ni mtu kidogo kama wa kupiga piga. Basi kweli waliniuliza swali, wako pamoja. Mimi nikamwambia yule jamaa, kwani shekhe wewe unasema? Mimi ninavyojua shekhe wangu kwamba mimi ninachosema huyu lazima kifuate. Nikamwambia hiyo ni haramu, haifai. Kweli shekhe haifai? Na haifai. Asema kuanzia leo basi. Sharifu, yule binti tulikaa muda mrefu kama miezi mitatu hivi, akaja akanipigia simu akanambia, shekhe, nashukuru mume wangu ameacha tena, ilikuwa namsogezea kabisa mzigo kabisa, sema ondoa bwana, shehe amesema haifai, ondoa.
Kwa hiyo alikuwa akimtega.
Ameacha mpaka leo. Alikuwa akimtega sana, msogezea kama kumtega. Wengine kweli hawajui na wakiambiwa, lakini kuna wanaojua, lakini basi shetani amewajaa. Haya mambo hayafai jamani, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa unakwenda nyumba, unaenda kuoa mwanamke mwenye dini, lakini yule mwanamke anauliza amekuja shehe ama mtu aina gani? Akiambiwa shehe, yeye hataki, anataka tu mtu ambaye hajasoma, yaani kaichie labda izajaa basi ndio anataka yeye, ambao hawana elimu kabisa.
Zaidi.
Wanasema wenye elimu sisi ndio wenye matatizo. Sasa hii inakuwaje? Na tumeambiwa tuoe.
Na ni kweli pia matatizo mengi mimi naletewa wengi ni mashehe.
Allah Allah.
Mimi nishaletwa tatizo na mtoto wa kike, ameniambia tatizo, alafu mwisho kabisa ananiambia shekhe, huyo ambaye sasa mimi sitaki unijue, lakini huyo ambaye ananifanyia mambo haya ni mwalimu wako kakufundisha wewe fulani, mimi ni fulani. Naambia hiyo kesi ipeleke kwa fulani, mimi siwezi. Ni mwalimu wangu anifundisha. Hapa kuna kitu nitakanizungumze kuhusu dini. Watu dini hawaelewi. Ile kuambiwa umuoe mwenye dini na mwanamke aolewe na mume mwenye dini. Ukisikia kwamba mtu oa mwanamke mwenye dini au olewa na mwanamume mwenye dini, maana yake ni mtu ambaye ameisoma dini kiusahihi, akaifahamu kiusahihi, alafu akayafanyia kazi yale mafunzo ya dini, ndio mwenye dini. Lakini kuna watu wamesoma dini, tabia zao mbaya, hawayafuati mafunzo ya dini, huyo hana dini. Mwenye dini ni yule ambaye kaisoma dini kisahihi na akayafanyia kazi yale mafunzo ya dini. Simlaumu wa binti kukataa hivi, kwa sababu ameona kuna hao wanaoitwa mashekhe maustadhi wengi wamesoma dini, lakini mafunzo ya dini hawayafuati. Tumeona madudu mengi sana. Lakini kama kweli mtu ana dini kweli, baada ya kufanya, maana usikubali tu watu, lazima ufuatilie. Mbona mambo yako mengine mtu unafuatilia kweli kweli mpaka unaenda kuchukua kile kitu, lakini kufuatilia mke, kufuatilia mume, mtu ni mara moja tu. Tusijidanganye, watu wengi sasa hawataki dini, wanataka mahips, mtoto kajaliwa, mtoto ana macho makubwa. Na sana sana watoto wa kiume wanasema hawataki kuoa goalkeeper, anamtaka mtoto mwenye kazi yake ili akamwiteke yule mtoto wa kiume. Wakati umeambiwa ya mashara shabab man istataa minkumul baa falyatazawwaj, ili ukamlishe ukamvisha kila kitu. Wewe wataka mkasumbuane na mshahara wake, umlazimishe mshahara. Ugonjwa unatokana na mshahara wake, wakati huruhusiwi hata senti tano yake kuitumia. Mwanamke atawe tajiri kiasi gani, wewe maskini, kama umemwoa yeye haruhusiwi kutoa yani senti tano yake mpaka atake yeye mwenyewe. Lakini leo vijana wetu wanasema sioi goalkeeper, wasivyokuwa na adabu, wakati wazazi wao walikuwa magolikipa mpaka leo wamefikia hapa. Hii yote ni kutaka hiyo kule kwe, kama mnavyosema vijana kwa kibenteni, Mario nini. Fanya kazi, mlishe mkeo, raha ya mke bwana, umlishe, umnunulie nguo na nini. Lakini wewe ukifanya hivi, hebu nikatie kidogo hapo nini, upuuzi huu, mwacha kukatie mwenyewe. Lakini si muone mpaka sijui awe na kitu gani. Yaani watu wanaoa kwa sababu ya kuendesha maisha, sio ile nia, sio lile lengo lilokusudiwa na sheria. Tuoane kwa ajili ya kuendesha maisha, na ndio maana ndoa zetu hazidumu. Twaoana kwa sababu nini? Ya kuendesha maisha yetu, haiwezi kudumu. Lengo liko sivyo kabisa tulivyopangiwa tuoe.
Kwa hiyo ndugu yangu, huyo mwanamke labda alichunguza akaona hivyo, lakini kama kweli mtu amekwenda ana dini, ni ustadhi, na yeye atakuwa naye ana tatizo, ana malengo yake na yeye. Lakini mwanamume mwenye dini ni yule ambaye kaisoma dini vizuri, akaifahamu na akayafanyia kazi yale aliyoyasoma, mafunzo ya dini. Na mwanamke ndivyo, wala sio kuvaa kanzu na kofia wala kuvaa nikabu na jilbabu na nini, vitendo. Mzazi anapokuja mtu kwake kumposa binti yake, sio kukubali tu, unatakiwa uangalie maslahi ya mtoto wako, uangalie maslahi ya, na sio maslahi ya kidunia kwanza, maslahi ya kiimani, ya kidini. Je, mwanangu nakompeleka ninampa mtu ambaye atamweka kwenye mazingira ya kumpeleka peponi, ya kumtii Allah, ya kumcha Allah? Maana mwanangu ni mcha Mungu. Je, huyu nayempa ni mcha Mungu? Angalia maslahi ya mtoto wako kwa mambo yote haya. Kama utaona maslahi hakuna, hata kama mtoto amekufa kiasi gani, kwa sababu mtoto wa kike huwezi kumteza nguvu kumwozesha unayemtaka wewe, hapana, sheria haitaki. Lakini unatakiwa wewe kama mzazi uangalie maslahi ya mtoto wako, sio maslahi ya kidunia kuangalia pesa. Je, wewe unayemwozesha ni mcha Mungu? Mtoto wako ataendelea kucha Mungu, hata kuna kunyanyaswa na nini? Hayo mambo ya nani yapo, lakini kwanza ni hili dini. Ikiwepo dini ndio pesa, dini ndio uzuri, dini ndio kila kitu. Kwa hiyo kama umeangalia maslahi yake mtoto wako huna kosa, lakini kama umeangalia maslahi yako umekataa tu hivi hivi, unakosa. Lakini mzazi lazima akija mtu uangalie maslahi ya mtoto wako, maana kuna watoto wameozeshwa watu wenye pesa wananyanyasika kweli kweli, mtu mpaka halali mtoto wa kike hapati usingizi kwa manyanyasiko, mpaka anasema yote haya ni baba, Mwenyezi Mungu, huyu babangu, mlaani babangu ndio amenifanyia yote haya. Kuna watu wanalaaniwa na watoto wao. Wewe umelala unapata usingizi, lakini mtoto wa kike hapati usingizi. Jamaa liko huko sijui saa 7 za usiku ndio anakuja tena, akija saa nyingine ana kimada na nini, ambaye wewe ukiweza kaa baki, huwezi ondoka. Watu wanawauza watoto wao, wanakuwa kama tungule. Heshima ya ubinadamu haipo kwa tamaa za pesa tu, bal tuthiruna alhayata dunia. Nini bwana, lazima tuangalie utu. Mtoto wako akapate sehemu nzuri, apate usingizi na nini. Mume awe ni mume wa kweli kweli, mwenye dini kama tulivyosema. Kwa hiyo kama wewe umeangalia maslahi ya mwanao, safi, sio maslahi ya kidunia. Angalia maslahi yake ya akhera kwanza. Mume ambaye tutampa, je, atakaa naye vizuri? Ile waashiruhunna bil ma'ruf ataifanyia kazi. Mcha Mungu akimchukia mwanao hamdhulumu wala hamdhalilishi, lakini mtu ambaye si mcha Mungu akimchukia mwanao atamdhalilisha mpaka roho itakuuma. Kwa hiyo ndio maana kwamba umuozeshe mwanao mcha Mungu hatomdhalilisha, hata akimchukia atalinda haki zake, kwa sababu anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana kuna mambo mengine mtu anaweza akafanya jambo Allah halitaki wala mtume halitaki, lakini akatumia ule ubaba wake tu kwamba basi wewe si mwanangu. Hiyo anajisumbua hiyo. Kinachoangaliwa ni sheria. Sheria inasemaje? Mtoto wa kike anataka kuolewa, aliyekuja na vigezo vyote vya kisheria, wewe unamkataa kwa sababu humtaki tu, pengine sababu za kisheria wala huna, unataka kumdhulumu ule mtoto. Anaozeshwa na nani? Na kwa kadhi anaozeshwa, wala hakuna mushkili, kwa sababu sababu zako hazina msingi, haziko kwenye dini zako wewe binafsi tu wewe mwenyewe, hazizingatiwi kisheria, hataolewa. Ila tu kama mtoto mwenyewe ameona, basi mwenyewe nitaka msimuudhi tu baba yangu, basi tasubiri, basi ni yeye mwenyewe. Lakini huwezi kutumia nani ubaba basi ukafanya unavyotaka wewe, kwa sababu na wewe uko chini ya sheria. Sawa.
Je, kijana mwanamume anataka kuoa, ima mzazi wa kike ama mzazi wa kiume, kwamba mimi mtu huyo sitaki umuoe, kama kumuoa huyu mimi si radhi, kama make mara nyingine sababu nini? Ni mweusi. Hana sababu miskini yule binti alokataliwa ni mweusi tu, ama ni mweupe tu, ama nywele zake si laini, ama viba, ama pengine jina tu. Utakuniletea mkwe mkwangu ana jina kadha, basi sitaki mimi, na tena si radhi kabisa kumuoa mtu huyo. Je, hapa vipi shekhe?
Na shekhe wangu, hizo sio sababu za kisheria, ila tu Mimi ushauri wangu, asikilize wazee wake, wabil walidaini ihsana, pia wana nafasi, kwa sababu pia ukioa lakini wazazi wako hawako pamoja na wewe, hiyo ndoa unaionaje? Mkwe wamtaki, hata ukienda naye kweli wewe unajisikiaje? Azungumze na wazazi wake vizuri, wamuelewe na nini, si vibaya kama akiwasikiliza wazazi wake. Mimi naona sio mbaya, pamoja na kwamba hawako kwenye sheria, si haramu akifanya hivyo, basi baba nasikiliza wazazi wangu, sio mbaya, mpe pia nafasi mzazi. Pengine kutakuwa kuna kheri zaidi hapo, kwa sababu unafanya ya Rabbi, hawa hawako kwenye nani sheria sasa, lakini nataka kuwaridhisha wazazi wangu, kwa sababu wanachokifanya wenyewe na wao ni wape ule unani wao, uzee wao, sio mbaya, sio mbaya. Mimi ninachowaomba ndugu zangu, tumejisahau, tumejisahau. Ndoa ni ibada. Allah aliposema kwamba wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, hakutuambia tufanye ibada tu moja kwa moja, kwa kuona kwamba akili zetu hazina upeo wa kujua Allah anataka kuabudiwa vipi. Kaleta vitabu, akaleta na mitume. Mitume ni waalimu watakaowafundisha watu yale yaliyomo katika vitabu vyake Allah. Mle ndo mna ibada, mle mna haramu, mna halali, mna nini. Kwa hiyo mpaka ndoa nao ni ibada. Allah na mtume wake wameweka kila kitu kwamba ili muishi vizuri, basi muende hivi, muende hivi, muende hivi. Cha msingi tupate elimu ya ndoa kabla hatujaingia kwenye ndoa. Jamani, tusomeni kama tunavyosoma sehemu nyingine. Wataka mtoto wako awe injinia, awe rubani, awe, unampeleka akasome. Na hapa pia binti yako anapotaka kuingia kwenye ndoa apate elimu ya ndoa, anapotaka kijana kuingia kwenye ndoa apate elimu ya ndoa, ili mambo yawe mazuri. Na hususan tuwafundishe watoto wetu dini. Dini ndio yenye mambo yote. Maana kule umeambiwa muoe mke mwenye dini na huku mke aolewe na mume mwenye dini. Watoto wetu tuwasomeshe dini. Dini tumeipiga teke hivi sasa. Mkiangalia nyinyi wenyewe tumeipiga teke. Gharama za dini ni ndogo, lakini hatuna mpango. Gharama za masomo mengine, una watoto wanne, kila mmoja unamlipia milioni 3. Lakini 2000 ya kumfundisha mtoto wako dini hutaki. Wallahi tunaenda kuchoka tusipojirekebisha. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Watoto wetu tuwafundishe dini. Kwenye dini ndio kuna mambo yote hayo. Mtu amjue mume wake ana thamani gani kwake. Wanawake wengi hawajui thamani ya mume. Yeye thamani ya mume anajua kumnunulia kanga, kumnunulia sigari nini. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huwa jannatuki wa naruki, mume wako ndio pepo yako na ndio moto wako. Na mume naye ajue thamani ya mke wake. Kutwa Mtume alikuwa anasema istausu bin nisai khaira. Mtume anakufa sallallahu alaihi wasallam, kuna vitu kwa vinamsumbua katika roho yake, mwanamke na yatima, naondoka sijui itakuwaje huko nyuma. Fastausu bin nisai khaira, yote yanatakiwa yasomwe haya. Hatutaki kusoma. Watu tukisha swali basi amekwisha. Bado tujiangalie sisi wenyewe, tuwaangalie na watoto wetu. Wasia wangu kwenu, tuwafundishe mabinti zetu na vijana wetu dini. Dini jamani, dini, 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 dini tumeitupa, na ndiyo maana walimu wa dini wanakuwa ni dhalili. Tunaowadhalilisha ni sisi, na maneno mabaya kuwaambia, omba omba, sijui nini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu ndio atakaye kuweka pale bismillah wa ala millati rasulillah. Ni huyu mwalimu wa dini. Mwanao usipomsomesha dini, mali yako atakuja kuifanyia mambo ya ajabu kule uliko, unazidi kupata adhabu. Lakini ukimsomesha anakuwa ni waladin salihin yad'una, atakuja kusaidia. Umekufa wewe ni fakiri, huwezi kufanya chochote, mtoto anakumbuka baba yangu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Je, huna mtoto mwema? Mtoto yeye ni good morning teacher, father how you, tano imejenga. Ni mambo ni hayo tu, hana dini. Hatusema sote. Mtu bora ni yule ambaye anayejua akhira yake na dunia yake. Lakini penye vitu viwili kuna almuhimu wal ahamu, kuna muhimu wal ahamu na muhimu zaidi.
Naam.
Sasa akhira na dunia, muhimu ni kipi na muhimu zaidi ni kipi? Wa hadha, salamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.